Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 16 na aya 18 hadi 23. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu yake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yoshefati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Ni sherehe kubwa katika kanisa. Mama Maria yeye ni faraja na kimbilio letu. Katika somo la Injili tumesikia simulizi juu ya ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanatupa kwa kina juu ya familia ya Bwana wetu Yesu Kristo, familia ya mwana wa Mungu. Mama Bikira Maria anajitokeza kama mhusika mkuu, hasa anapoambiwa, anapopewa na ujumbe wa malaika. Akiambiwa kupitia malaika, Yosefu anapewa ujumbe huu kuwa mchumba wake Mama Bikira Maria atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hivyo wasiogope kumchukua Maria, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa neno hilo Yosefu anapatiwa jukumu zito, hasa jukumu la kutunza siri na kuwa tayari kuukaribisha mpango wa Mungu. Tunaona ubaba wa Yosefu kwa kuyapokea majukumu hayo na kwa kuwa tayari kuyapokea majukumu hayo. Yeye anakuwa mlinzi, anakuwa pia mlezi.
wa familia hii takatifu. Kwa kuwa baba mwenye haki anakubali kuipokea jukumu hilo zito. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mama Bikira Maria ni mama yetu. Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu. Mama Bikira Maria ni faraja yetu. Lakini vile vile Mama Bikira Maria ni kimbilio letu. Kuzaliwa kwake kumekuwa furaha na kumepata kuwa furaha kwa ulimwengu. Furaha hiyo sisi kwa wafuasi wake, wafuasi wa Yesu Kristo, tunamfuasa Yesu Kristo, furaha tele iliyojaa mioyoni mwetu ya kuwa na mama huyu. Kwa kuwa yeye tunaye mama huyu, na ndiye mwombezi wetu, ndiye atakayetusaidia kupeleka shida zetu na matarajio yetu kwa mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumpe kongole mama yetu huyu, tuseme heri sana kwa kuzaliwa kwake mama yetu huyu, mama wa Mungu, mama wa Kristo, mama wa Wakristo wote. Yeye ni faraja yetu, yeye ni kimbilio letu, yeye ni mwombezi wetu. Tupeleke shida zetu na tupeleke nia mbalimbali kwake, matarajio yetu na mafanikio yetu pia. Tumpelekee pia furaha zetu, azifikishe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari hili ya neno la Mungu limeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Paroko Rondo. Tumsifu Yesu Kristo.